Haleluya, mwana wa Mungu unayenitazama kwa wakati huu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kupata nafasi nyingine tena siku ya leo kuweza kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi, tuweze kusaidiana, tuweze kufundishana maneno ya Mungu haya machache ambayo Mungu ameweza kunipa siku ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa MC Ray. Ujumbe ambao Mungu ameweza kunipa siku ya leo unasema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kumjua Mungu ndio ujumbe wangu ambao Mungu ameweza kunipa siku ya leo. Ujumbe wangu unapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Kama daftari yako unaweza ukaandika tukaenda pamoja. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Nitasoma katika jina la Yesu. Ayubu 22:21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya, mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia, ndivyo baraka zitakavyokujia. Kwa nini baraka haziwezi zikakujia bila kumfahamu Mungu? Mabadiliko yote kwenye maisha yako ili iweze kukujia, lazima umfahamu Mungu. Kwa nini? Kitu gani ambacho natakiwa nikifanye kiwe hivi kiwe hivi, ili kusudi uweze kupata matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Ayubu tumekuwa tukifuatilia sana, tumekuwa tukisikia watumishi wa Mungu wengi wakiweza kuzungumzia habari za Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ayubu alipita katika majaribu mbalimbali. Ayubu alimjua Mungu. Alimjua Mungu ambaye anayemtumikia. Alimjua Mungu ambaye anayemwabudu. Alimjua Mungu ambaye amemtoa mahali fulani na kumpeleka mahali fulani. Ayubu huyu hata alipokuwa akipita katika lile jaribu la kufiwa na watoto, mifugo yake kufa, vitu vingi sana, hata magonjwa yakamujia Ayubu. Ayubu katika vitu vyote ambavyo alikutana navyo alimjua Mungu, na ndio maana imani yake haikuweza kutetereka. Ndio maana imani yake haikuweza kuyumbishwa na jambo lolote. Na ndio maana imani yake iliweza kusimama na Mungu moja kwa moja direct, akijua kwamba Mungu kuna mahali ananipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi karuhusu jambo liweze kutokea kwenye maisha yako kwa hasara. Hapana, kuna jambo ambalo linakuja mbele yako la faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ayubu katika maisha yake yote alimjua Mungu. Na ndio maana Ayubu alikuwa ni mkamilifu, mwenye kumcha Mungu. Unaona, alikuwa ni mtu ambaye yani anajua mahali ambako Mungu amemtoa. Naomba mtu wa Mungu unayenitazama kwa wakati huu, tambua mahali ambako Mungu amekutoa. Kuna mahali ambako Mungu amekutoa. Kuna mahali katika maisha yako haukuwa hivyo jinsi ulivyo. Uko hivyo jinsi ulivyo. Kuna watu wengine ambao wanatamani kuwa hivyo jinsi ulivyo. Unaweza kuona kwamba mimi hapa bado sijafika. Hapana. Hapana. Kuna mahali Mungu amekutoa. Hebu jiulize, mpaka leo hapa umefika, mpaka hivyo jinsi ulivyo. Hebu tazama wakati ambao umeupitia. Ni mambo mangapi mabaya ambayo yangetakiwa yakupate, lakini Mungu amenyoosha mkono wake, uko salama. Mambo mangapi ambayo shetani aliweza kuyapiga maisha yako, kuweza kuua ndoto zako, kuweza kuua mafanikio, lakini mpaka leo hii uko salama. Lakini mpaka leo hii uko bado unaishi. Unayo kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu, maana kuna mahali Mungu amekutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuweze kufahamu kwamba tunatakiwa kuweza kumjua Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani haiwezi kupatikana kama hujamjua Mungu. Jambo lolote ambalo katika maisha tunalotaka kulifanya ili uweze kupata amani, umeona, lazima umtangulize Mungu. Hata kama pengine iwe ni mahusiano. Wakati unajua ninaongea na vijana, ninaongea na wamama, ninaongea na rika mbalimbali, wa baba, vijana. Najua wakati unaongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Nataka nizungumze jambo. Biblia inaposema kwamba mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani haiwezi ikapatikana kama hujamjua Mungu. Ujue tu kuna mahali utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba kila jambo kwenye maisha yako unalotaka kulifanya, mtangulize Mungu. Mungu Mungu ndio kila kitu, maana yeye alitujua kabla hata misingi ya ulimwengu. Yeye Mungu alitujua kabla hata misingi ya ulimwengu kuwepo kabisa. Alitujua, alikujua mwana wa Mungu unayemtazama, alikufahamu ya kwamba huyu mwanangu atapitia A, B, C, D, lakini mimi Mungu sitaacha angamie, sitaacha apotee, sitaacha aweze kugarikishwa na jambo hili ambalo analipitia. Na ndio maana mpaka leo upo bado unaishi. Ni kwa sababu gani? Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu anao mpango kamili na maisha yako. Mungu analo jambo ambalo anataka kufanyaje, kuweza kulifanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mjue sana Mungu. Haijasema kwamba mjue sana mtu fulani, hapana. Mjue sana Mungu. Kwamba nini? Tunafundishwa nini watu wa Mungu katika jambo hili? Kwamba tunatakiwa kuweza kumtanguliza Mungu katika kila jambo unalotaka kulifanya.
Wanadamu hata kama wakiwanga, kama amepanga amepanga, aliyekupa Yesu mganga. Amini, amini, oh